The way ambavyo mlikuwa mmepanga kwenye plans za hii game ilikuwa ni kushinda, lakini matokeo hayakuwa bahati, mmepata sare na hiyo inawafanya nyewe kutokufuzu. Hii umeipokeaje kwako?
Sio riski. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea, kwa sababu watu wote wamekuja hapa walikuja kwa ajili ya kuiona Young Africans ikienda robo finali. Kwa hiyo sio riski. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tutajipanga wakati ujao, tutarudi tukiwa imara zaidi. Kila msimu unapokuja, yako ambayo unajifunza na yako ambayo unakwenda nayo kwa ajili ya maboresho ya msimu ujao. Tumefanya kila ambacho tunaweza kufanya leo, lakini jamaa walikuwa wako beta sana kwenye kuzuia. Hawakuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote, walitafuta sare na wameipata. Kwa hiyo football imeamua, wameshinda wao, tumetoka, tutajipanga next time inshallah.
Tunaweza kusema kwamba Young Africans hamkuchanga karata zenu mapema kwenye mashindano haya.
Unapokuwa umetolewa kwenye mashindano, maana yake unakubali kusikia kila kitu. Na wewe ukiwa kiongozi unasikia, unakusanya yale ambayo ni ya kujifunza, unajifunza. Kwa wanaosema kwamba tukujipanga sawa, tutachukua tunajifunza, next time utarudi tukiwa imara zaidi. Tumetoka kwenye Champions League, last season tuliishia kwenye robo finali, hii tumeishia kwenye makundi. Inshallah tunarudi kwenye ligi hapa na CRDB, tupambane tutee makombe yetu. Basi ndo target tunafuatia sasa.
Hali haya maandiko ya wachambuzi kuhusu rotation na mwalimu na kuanza kwa Kennedy Musonda.
Pacome alipata malaria. Alipata malaria siku mbili kabla ya mchezo baada ya kutoka tu Mauritania, usiku wake alizidiwa na akawa ameenda kulazwa. Hakufanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa, alikuwa amelazwa hospitali, na jana yenyewe hakufanya mazoezi kwenye training ya mwisho, alienda tu gym usiku, na mwalimu akamuuliza kama mwili wako umepata nguvu, akasema anaweza kucheza dakika 45. Kwa hiyo ni rotation ambayo imefanyika kwa sababu Pacome aliumwa malaria jana na alilazwa kabisa. Hivyo tumpongeze tu kwa moyo wake wa ujasiri, licha ya kuwa kwenye shida alirudi na akaweza kuipambania timu yake.
Ally Kamwe, mnarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania, inamaanisha hasira zote na salamu kwa.
Mipango kwenye ligi itakuja. Acha kwanza tukatulize vichwa vizuri, alafu tujue tunafanyaje kwenye ligi. Kwenye ligi hapa na CRDB ndio malengo yaliyokuwa mbele. Kwa hiyo tutakwenda kupambania inshallah.
Mnapokea kila kitu ambacho mmeambiwa na wachambuzi hivi sasa kuhusu
Niambie na wewe basi.
Wewe.
Sogea.
Yaani only draw umeshindwa kupata Young Africa. Yanga wanatuaibisha sana msemaji wao pale.
Shwari wazee. Kuja. Tuwapige hawa rafiki yao. Hiyo fungua man. Tunaongea kidogo, si ndio? Ah, njoo tuongee.
Shika simu mbili basi mimi niulize maswali.
Na sina shitije.
Au basi. Hai.
Tena.
Uko mna mwangali hali huku.
Pole Ali kwa kushindwa.
Yes. Akiwa hapa akiwa Ally Kamwe huyo.
The way ambavyo mlikuwa mmepanga kwenye plans za hii game ilikuwa ni kushinda, lakini matokeo hayakuwa bahati, mmepata sare na hiyo inawafanya nyewe kutokufuzu. Hii umeipokeaje kwako?
Sio riski. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea, kwa sababu watu wote wamekuja hapa walikuja kwa ajili ya kuiona Young Africans ikienda robo finali. Kwa hiyo sio riski. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tutajipanga wakati ujao, tutarudi tukiwa imara zaidi. Kila msimu unapokuja, yako ambayo unajifunza na yako ambayo unakwenda nayo kwa ajili ya maboresho ya msimu ujao. Tumefanya kila ambacho tunaweza kufanya leo, lakini jamaa walikuwa wako beta sana kwenye kuzuia. Hawakuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote, walitafuta sare na wameipata. Kwa hiyo football imeamua, wameshinda wao, tumetoka, Tutajipanga next time inshallah.
Tunaweza kusema kwamba Young Africans hamkuchanga karata zenu mapema kwenye mashindano haya.
Unapokuwa umetolewa kwenye mashindano, maana yake unakubali kusikia kila kitu. Na wewe ukiwa kiongozi unasikia, unakusanya yale ambayo ni ya kujifunza, unajifunza. Kwa wanaosema kwamba tukujipanga, sawa, sisi tutachukua, tunajifunza, next time utarudi tukiwa imara zaidi. Tumetoka kwenye Champions League, last season tuliishia kwenye robo finali, hii tumeishia kwenye makundi. Inshallah tunarudi kwenye ligi hapa na CRDB, tupambane tutete makombe yetu. Basi ndo target tunayofuatia sasa.
Hali haya maandiko ya wachambuzi kuhusu rotation na mwalimu na kuanza kwa Kennedy Musonda.
Pacome alipata malaria. Alipata malaria siku mbili kabla ya mchezo baada ya kutoka tu Mauritania, usiku wake alizidiwa na akawa ameenda kulazwa. Hakufanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa, alikuwa amelazwa hospitali, na jana yenyewe hakufanya mazoezi kwenye training ya mwisho, alienda tu gym usiku, na mwalimu akamuuliza kama mwili wako umepata nguvu, akasema anaweza kucheza dakika 45. Kwa hiyo ni rotation ambayo imefanyika kwa sababu Pacome aliumwa malaria jana na alilazwa kabisa. Hivyo tumpongeze tu kwa moyo wake wa ujasiri, licha ya kuwa kwenye shida alirudi na akaweza kuipambania timu yake.
Ally Kamwe, mnarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania, inamaanisha hasira zote na salamu kwa.
Mipango kwenye ligi itakuja. Acha kwanza tukatulize vichwa vizuri, alafu tujue tunafanyaje kwenye ligi. Kwenye ligi hapa na CRDB ndio malengo yaliyokuwa mbele. Kwa hiyo tutakwenda kupambania inshallah.
Mnapokea kila kitu ambacho mmeambiwa na wachambuzi mkaweza
Niambie na wewe basi.
Wewe.
Sogea.
The way ambavyo mlikuwa mmepanga kwenye plans za hii game ilikuwa ni kushinda, lakini matokeo hayakuwa bahati, mmepata sare na hiyo inawafanya nyewe kutokufuzu. Hii umeipokeaje kwako?
Sio riski. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea, kwa sababu watu wote wamekuja hapa walikuja kwa ajili ya kuiona Young Africans ikienda robo finali. Kwa hiyo sio riski. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tutajipanga wakati ujao, tutarudi tukiwa imara zaidi. Kila msimu unapokuja, yako ambayo unajifunza na yako ambayo unakwenda nayo kwa ajili ya maboresho ya msimu ujao. Tumefanya kila ambacho tunaweza kufanya leo, lakini jamaa walikuwa wako beta sana kwenye kuzuia. Hawakuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote, waitafuta sare na wameipata. Kwa hiyo football imeamua, wameshinda wao, tumetoka, tutajipanga next time inshallah.
Tunaweza kusema kwamba Young Africans hamkuchanga karata zenu mapema kwenye mashindano haya.
Unapokuwa umetolewa kwenye mashindano, maana yake unakubali kusikia kila kitu. Na wewe ukiwa kiongozi unasikia, unakusanya yale ambayo ni ya kujifunza, unajifunza. Kwa wanaosema kwamba tukujipanga, sawa, sisi tutachukua, tunajifunza, next time utarudi tukiwa imara zaidi. Tumetoka kwenye Champions League, last season tuliishia kwenye robo finali, hii tumeishia kwenye makundi. Inshallah tunarudi kwenye ligi hapa na CRDB, tupambane tutete makombe yetu. Basi ndo target tunayofuatia sasa.
Hali haya maandiko ya wachambuzi kuhusu rotation na mwalimu na kuanza kwa Kennedy Musonda.
Pacome alipata malaria. Alipata malaria siku mbili kabla ya mchezo baada ya kutoka tu Mauritania, usiku wake alizidiwa na akawa ameenda kulazwa. Hakufanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa, alikuwa amelazwa hospitali, na jana yenyewe hakufanya mazoezi kwenye training ya mwisho, alienda tu gym usiku, na mwalimu akamuuliza kama mwili wako umepata nguvu, akasema anaweza kucheza dakika 45. Kwa hiyo ni rotation ambayo imefanyika kwa sababu Pacome aliumwa malaria jana na alilazwa kabisa. Hivyo tumpongeze tu kwa moyo wake wa ujasiri, licha ya kuwa kwenye shida alirudi na akaweza kuipambania timu yake.
Ally Kamwe, mnarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania, inamaanisha hasira zote na salamu kwa.
Mipango kwenye ligi itakuja. Acha kwanza tukatulize vichwa vizuri, alafu tujue tunafanyaje kwenye ligi. Kwenye ligi hapa na CRDB ndio malengo yaliyokuwa mbele. Kwa hiyo tutakwenda kupambania inshallah.
Mnapokea kila kitu ambacho mmeambiwa na wachambuzi mkaweza
Niambie na wewe basi.
Wewe.
Sogea.